Tuko hapa katika chuo cha walimu Ilonga. Tumekuja kwa ajili ya kufanya maandalizi ya kuelekea mashindano ya SHIMISEMITA Mbeya kuanzia tarehe 15 hadi 29. Na leo timu ya halmashauri ya mpira wa miguu pamoja na netball wanaendelea na mazoezi, na toka tumeanza kambi tarehe 6, leo ni tarehe 10. Kwa hiyo tuna siku 4 toka kambi imeanza. Tunashukuru Mungu, maendeleo ni mazuri, wachezaji wote wana ari. Pia makocha pia wanafurahia kazi wanaoifanya hapa. Wachezaji wamefurahishwa na mazingira ambayo yapo, kiwanja kizuri kabisa, ukiangalia mazingira, viwanja vya netball vipo. Kwa binafsi niseme kwamba mashindano haya kuelekea Mbeya yamekuwa ni chachu kubwa sisi halmashauri ya Kilosa, ikiwa kama timu mojawapo ambazo ni shindani ambazo zipo ni title contender wa kombe la shirikisho la serikali za mitaa Tanzania au SHIMISEMITA. Kwa hiyo binafsi tumekuja kwa ajili ya kuangalia maendeleo jinsi yalivyo, lakini pia tunakaribisha watumishi wote wa halmashauri ya wilaya ya Kilosa waje kuangalia maandalizi ya kambi jinsi yanavyoendelea hapa, namna wachezaji wanavyojitoa na wanavyopambana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaenda kufanya vizuri kwenye mashindano yajayo. Kwa hiyo nimshukuru pia mkurugenzi wetu Bi Beatrice Mwinuka kwa kuona michezo ni sehemu ya maisha ya watumishi hawa ambao wanaelekea Mbeya na kutoa ridhaa, ruhusa, lakini pia na uwezeshwaji kuanzia vifaa mpaka safari kuelekea huko SHIMISEMITA. Lakini pia nisimsahau afisa watumishi wetu, hawa ni watumishi wake, ameridhia pia wao kuja kufanya shughuli hii ikiwa ni sehemu moja wapo pia ya utumishi ambao wanaofanya. Kwa binafsi nashukuru sana hao viongozi wetu wakubwa kwa namna ambavyo wamekuwa nasi toka mwanzo wa hili mpaka hapa tunakoelekea kwenye mashindano haya. Kwa hiyo niseme tu asanteni sana na tuko tayari kwa AFCON 2027. Asante. Matarajio ni kuchukua ubingwa, yani hakuna namna nyingine. Matarajio makubwa ndio maana tumekuja kambi tuhakikisha kwamba tunajiandaa vya kutosha, tunakuwa fiziki, tunakuwa timamu kimwili, kiroho na kila kitu ambacho kitatuwezesha sisi kwenda kushinda kwenye michezo hiyo. Kwa hiyo matarajio ni sisi kwenda kushiriki, lakini pia na kuchukua ubingwa na kutoa ushindani wa kutosha, ndio tunachokitarajia.
Na tupo katika maandalizi ya mashindano ya SHIMISEMITA 2026 ambayo yatafanyika katika jiji la Mbeya. Maendeleo ya timu yetu ni mazuri kwa sababu tulikuwa hatujafanya mazoezi kwa pamoja kutokana na timu kuiboresha kutokana na changamoto za mwaka jana ambazo tuliziandikia ripoti na ofisi. Tunaishukuru ofisi kupitia ofisi ya mkurugenzi, afisa utumishi na ofisi ya michezo imesikiliza kilio chetu, timu imeboreshwa na kuna maingizo mengi vijana wapya. Kwa hiyo tupo katika timu kuiunganisha, kuzoeana. Tulikuwa tuna siku ya jana na leo katika kuwarudisha katika utimamu wa mwili. Nadhani wamerudi na sasa hivi tumeanza kucheza kuangalia mifumo ambayo tutaweza kuitumia katika mashindano. Matarajio mwaka huu kwa sababu ushiriki wetu sio mbaya, matarajio mwaka huu tunatarajia turudi na kombe. Kwa sababu timu tunaiona nzuri na vijana wako tayari kwa ajili ya kuipambania halmashauri ya wilaya ya Kilosa. Kwa hiyo tunaiahidi hii ofisi au halmashauri ya wilaya ya Kilosa kupitia mkurugenzi, ofisi ya utumishi ambaye ni mlezi wetu, ofisi ya michezo kwamba mwaka huu tunarudi na kombe.
Kwanza nishukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutujalia tumeweza kufanya maandalizi ya kambi mapema kwa ajili ya kujiandaa mashindano ya SHIMISEMITA.
Matenga panga tatu tuko pungufu sisi.
Na nadhani mwaka huu ni mwaka ambao tumejipanga vizuri kwa ajili ya kuweza kufanya vizuri zaidi na hasa kurudi na ubingwa. Na hii inatokana na mwaka jana kumaliza angalau zile nafasi za nne, maana tuliingia nusu fainali baadaye tukacheza mshindi wa tatu. Lakini kwa mwaka huu tumejipanga vyema na walimu, benchi la ufundi pamoja na viongozi wamejipanga vyema kwa ajili ya kuweza kuisaidia timu na wachezaji pia, kama unavyoona wana morali, wana ari, na naamini kwamba mwaka huu Kilosa ni bingwa 2026 mashindano ya SHIMISEMITA. Kwa hiyo kwa mimi binafsi pia nimejiandaa vizuri na wachezaji wenzangu pia, naamini tutaenda kuwa mabingwa.